Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba serikali ya Moscow haina hamu ya kupata amani ya kweli baada ya vikosi vya Urusi kutumia ndege zisizo na rubani zaidi ya 1000 na kulenga maeneo ya Ukraine usiku kucha. Mashambulizi haya yamefanyika saa chache tu baada ya Marekani kutangaza kwamba Ukraine na Urusi zimekubaliana kusitisha vita kwenye Bahari Nyeusi japo kwa muda. Moscow imesisitiza kwamba makubaliano hayo yataanza kutekelezwa pindi tu baadhi ya vikwazo dhidi ya Urusi vitakapoondolewa. Ukraine inasema kwamba makubaliano ya kusitisha vita yanapaswa kuanza kutekelezwa mara moja. Rais Zelensky ametaka jamii ya kimataifa kuchukua hatua kali dhidi ya Urusi. Aidha, ameitaka Marekani kuweka shinikizo na vikwazo zaidi ili kuilazimisha Urusi kusitisha mashambulizi. Wakati huo huo, Rais Donald Trump ameikashifu Moscow akisema kwamba Urusi huenda inajaribu kuzuia kumaliza vita. Mwandishi wa BBC James Landale anaeleza zaidi kwenye taarifa inayowasilishwa na David Nkya.
Kwa miaka mitatu sasa, kumekuwa na mapigano makali kwenye Bahari Nyeusi, vita ambavyo vimesababisha meli za kivita za Urusi kuzama na bandari za Ukraine kushambuliwa kwa mabomu. Lakini kuna matumaini kwamba bahari hii inaweza kurejea katika hali ya usalama, kuwezesha usafiri wa meli na uchukuzi wa kawaida na ule wa kibiashara.
І поки що рано.
Ni mapema sana kusema kama hili litafaulu, lakini hii imekuwa mikutano sahihi, maamuzi sahihi, hatua sahihi. Hakuna anayeweza kuishtumu Ukraine kukataa kupata amani baada ya kuchukua hatua hii.
Maafisa wa Ukraine walifanya mazungumzo na wenzao wa Marekani katika hoteli nchini Saudi Arabia kwa siku tatu, huku ujumbe wa Marekani ukifanya majadiliano tofauti na wapatanishi wa Urusi. Na kisha pande zote zikakubaliana kuhusu hatua kadhaa za kuchukuliwa ili kuchangia kusitishwa kwa mapigano. Katika kauli mbili tofauti walikubaliana kuhakikisha kuna usalama baharini, kudhibiti matumizi ya nguvu na kuzuia matumizi ya meli za uchukuzi kutekeleza majukumu ya kijeshi katika Bahari Nyeusi. Hii ni sambamba na kubuni mipango ya kutekeleza masuala yaliyoafikiwa na kukubaliana kupiga marufuku mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati vya Urusi na Ukraine. Lakini katika taarifa tofauti, Kremlin imesema makubaliano ya usitishaji vita katika Bahari Nyeusi yatatekelezwa tu pale ambapo vikwazo vitaondolewa katika benki za Urusi, makampuni, bandari na meli za Urusi ambazo zitaruhusu kuuza zaidi bidhaa za kilimo sambamba na usafirishaji wa mbolea.
And that's the point. This
Makubaliano haya ya Bahari Nyeusi yana masharti mengi ndani yake, na hilo linazua maswali kuhusu kama utafaulu. Na hata kama utafanikiwa, bado usitishaji vita katika mataifa haya mawili unaosimamiwa na Marekani una hatua kubwa kabla ya kuafikiwa. Hakuna ushahidi kwamba uaminifu kati ya wahusika upo. Rais Zelensky amesema kwamba ikiwa Urusi itakiuka makubaliano hayo na kuendelea kushambulia vituo vya nishati au meli, itawasilisha ukweli na ushahidi kwa Marekani. Kwa upande wake, waziri wa masuala ya nje wa Urusi alitilia shaka kile alichokiita utawala wa Nazi huko Kiev kama utakumbatia makubaliano hayo kwa uhakika.
Нам будут нужны четкие гарантии.
Tutahitaji hakikisho la wazi la usalama kwa kuzingatia uzoefu wa kusikitisha wa mikataba na Kiev, dhamana zinazotokana na agizo la moja kwa moja kutoka Washington hadi kwa Zelensky na timu yake.
Na kwa maendeleo yote yanayofanyika baharini na ardhini huko Ukraine, bado kuna mapigano zaidi kuliko usitishaji mapigano. Taarifa kutoka huduma za dharura zimesema kwamba huu ulikuwa ni mji wa Izium mashariki mwa nchi hiyo baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya Urusi siku ya Jumatatu usiku.
Mwisho wa taarifa yetu kuu usiku huu.